William Ruto. William, today I've decided to explain you why the country rejected you and why you should avoid doing campaigns for a re-election. Because many people, many of your advisors will not tell you this bitter reality. The country, Ruto, rejected you because ulidanganya zaidi, you overlied. Chini ya wiki 3, baada ya miezi 6, baada ya mwaka moja, tutafanya hiki. Nothing. This government of yours is hollow, empty, nothing to offer. Clueless, no agenda, baseless, no leadership. Wacha nikwambie ukweli kwa nini nasema hivyo. Na uelewe hakuna kitu utapatiwa hapa. You wasted your opportunity. You got kiti cha urais, but you misquandered that opportunity. Sasa hapa unaanza kupanic na kuyumbayumba. Siasa ikakupotelea. How did you miss the 6 million vote Kikuyus? How? How now? You lost Kisii. Nairobi hakuna, because if you miss the Kikuyu vote, then it means you affected Nairobi, you affected Nakuru. Any part of the country where Kikuyus are, you lost. One reason as to why Kenyans wamekureject, you overlied. Secondly, those who helped you form government, uliwasukuma wote nje, ukaingiza watu wa baba na wale watu wengine hatujui wenye walikuwa wapi wakati ulikuwa unatafuta mtu wa kukusaidia. Kitu ya tatu chenye ilifanya Wakenya wakakupuuza kabisa na wataki kusikia, labda watu hawakuambii, mimi nitakwambia hapa. You told mama mboga na yule kijana wa bodaboda wataunda serikali. People had big expectations that they'll be considered, not necessarily to these jobs, but impact yako ya leadership ingewaguza huko chini, huko chini kabisa, bottom, pale bottom, mahali kuna mama mboga, kijana ya bodaboda, yule kijana wa jua kali, yule mkulima, yule mtoto anasoma hana pesa, yule mgonjwa huko chini, mambo ya health. You messed with every system in the country. Three, I mean four, people thought in Ruto's regime money will circulate now that you will consider the bottom group of people. Ukasema the big boys watajipanga. Instead, wewe ulianza kuwatafuta kuwaingiza kwa serikali na mlango ya nyuma. Wananchi wakashindwa, huyu mtu alituambia nini? Na sasa hii mambo anafanya ni opposite. Imagine it is in your regime. The impeachment of a deputy president for the first time since independence imefanyika. And you impeached someone mwenye alikutafutia serikali, who sacrificed hard to make sure you become president, Rigathi Gachagua. Today I'm convinced Riggy G alikutafutia serikali, alikusaidia kura za Mount Kenya. That is the truth. Ol Kalou was a true example, is a good experiment for me to confirm that. Si wewe uko na serikali, si uko na system, ulikuwa na deep state. Ukachapwa kura 35,000 against your candidate, 5,000 votes. And this will be a replica Kenya mzima. Tell me, mbona unasema eti Gachagua kukusaidia and ulishindwa tu kiti moja ya Mount Kenya hapo? Nikiongea hivyo utaanza kusema si nilishinda mbele. With how many votes? 500 votes, actually 400 votes. Na hiyo ilikuwa ni kura ya wizi, hiyo ya mbele. Kila mtu anajua. Wewe unajua reality, hizo kura mlipata hata zikufika 2,000. That's the reality in this politics. Ruto ukatoa kitu inaitwa subsidies. Ukaambia Uhuru haelewi mambo ya governance and leadership. You have proved to be the worst president ever. Sidhani kama Wakenya watamwamini Rais mwingine kutoka Rift Valley. Let me assume it is Ruto who had the problem, not even the Kalenjins. We still have good leaders from Kalenjin land. I know. Na Wakenya msichukie Wakale sababu ya William Ruto. Tafadhali, tafadhali. Ruto is an individual. If he has messed the country, we'll deal with him in the ballot. Yes. And Ruchi, next episode coming. William, just right, like that, just like that, you have lost 6 million votes from Mount Kenya. Just hii mchezo ya pata potea, hii mchezo ya kupatisha hapa na pale, hii mchezo ya kujifanya, umepoteza 6 million votes. Kindiki cannot help you. Alice Wahome cannot help you. Kabogo cannot help you. Lee Kinyanjui cannot help you. Zote zimeenda, hizo viti ulipeana ni hasara. Na nilikuambia, nilikuona Mount Kenya itakuacha kwa mataa. Here you are. Si eti ni sababu walikukosea, uliwakosea. Unajua hata kama Gachagua alikuwa venye alikuwa anavalia longi hapa juu, venye mlikuwa mnasema hajui kuvaa, venye mlikuwa mnasema hajielewi, mlikuwa mnasema ni mtu wa mashares, mlikuwa mnasema Rigathi Gachagua is not composed. Mlikuwa mnasema Rigathi Gachagua ni mkabila. Huyo jamaa amekupeleka negative, negative, negative. Huwezi jisaidia, huwezi jikomboa. Hata ukapatiwa jamii nyingi hapa Kenya zikuunge mkono, minus the Kikuyu vote, Mount Kenya vote, you are a zero. Hata wewe unajua hiyo. Si mimi nilikuwa kwa kambi yako 2022, nilikuwa nakufanyia campaign. You used to tell us about the strength of Kikuyus and how you are going to manage their votes. You remember? Leo hii kwani wamekuwa tofauti? Mimi si Mkikuyu, but I can see the politics of the land. You cannot remove these people. Let me tell you, Ruto. Kikuyus, at times they don't elect a president. They stop the enemy. Get it right. They stop the enemy. In this coming election, you are the enemy. They are going to stop you. And they will not vote someone who is unpopular. They are not going to waste the vote because their ultimate objective is to stop Ruto. So hawaendi kupatisha kwa yule mtu wenye hawako sure kama atakutoa mamlakani. They are very calculative, very observant, keen players. They can even close the shops to go and stop the enemy. You know what happened in Ol Kalou? Walifunga maduka to stop the enemy. In this case, the enemy was not the candidate of UDA. The enemy was your candidate. Actually, was William Ruto. Because that candidate associated with you and they didn't want you, they had to stop that candidate. Kenyans, share this clip. Very important. Ifikie William Ruto. Ruto, nani alikudanganya ukaenda kuchagua Kindiki? Ungemvumilia tu ukachagua. Sasa angalia ile mess uliingia. Didn't I warn you? Didn't I tell you? Nikakwambia ile ndoa ya Gachagua ungeivumilia to the end. Sasa hiyo ni ujeuri yako, kuleni. Unajua kuna watu hapo watu tamu wachache, you can count the minority. Wanasema eti kuna venye Ruto anajua. Hakuna kitu Ruto anajua. I'm speaking na niko na experience ya kutosha ya kuangalia siasa za Kenya. Ukajua ile stress Ruto ako nayo sababu ya Mount Kenya, haungeanza kupayuka hapa kusema eti kuna venye Ruto anajua. Unaona ile hasara yenye Ruto ako nayo, aje niwaonyeshe hapa. Wale viongozi ako nao kutoka Mount Kenya hawawezi msaidia, lakini wanakula mshahara. They can't lobby anything from Mount Kenya right now. Wanakula mshahara, wanapata allowances, wana enjoy government whatever support and everything, security and everything. Lakini nothing they contribute to 2027.
Watu wengine wameanza kuambia sababu hakuna kitu watakusaidia 2027, wavute kazi. Ukijaribu sasa wewe ni mkabila zaidi. Sasa hiyo ndio kitu imekuweka kwa msitu zaidi. Unafikiria uwavute, unafikiria ukiwacha bado ni hasara. Sasa either way ni hasara. Alafu kuna wanakushauri kuwa wavute kazi watoke wote ndio upatie Wajaka Ruto for free. Hii nayo hata kama 2027 sikusupport mimi nataka uende Sugoi. Hii lazima nikushauri. Wajaluo ni wachache sana watakupigia kura, wachache sana. Believe in my word. Hata ukiwapatia kiti ya deputy president ni wachache sana watakuunga mkono. That's the truth. Yule mtu ungepatia kiti ya deputy president mwenye atakuwa loyal na watu wao watakuunga mkono, lakini sasa ni wachache na hawawezi kusaidia, ni Duale peke yake. Lakini kura zao ni kidogo, haziwezi kusaidia. Naona the position of deputy president will add no value to your election 2027. Umeflop. You have failed. No matrix, no mathematics can help you. Na hii timu ya United Opposition, the only sure card that will take Ruto home ni Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i akija, munyambo itakuwa kwa serikali. Mimi nawaambia ukweli na mtaona. Kuhara itakuwa kwa serikali na mtaona. He is acceptable. People believe ukitoa Ruto uweke Matiang'i, Kenya will gain back its dignity, its respect, its command. Hey, pati wakipatisha kuleta watu wa status quo, hapo ndio tutakuwa tumeisha mapema na asubuhi. Nimewaambia Wakenya, nimewaambia share this clip ifike kwa United Opposition, ifike kwa Matiang'i, ifike kwa Gachagua, ifike kwa Kalonzo, ifike kwa Eugene, ifike kwa George Natembeya na Mheshimiwa Sifuna, vile vile ifike kwa serikali na Ruto mwenyewe. Hey, next episode nakuja Enruche.